Ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha ELIA mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, ELIA akatoka Gilgal pamoja na ELISHA. ELIA akamwambia ELISHA, "Tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli." ELISHA akasema, "Kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha." Basi wakashuka mpaka Betheli. Wana wa manabii waliokuwako Betheli wakatoka kuonana na ELISHA, wakamwambia, "Je, unajua ya kuwa Bwana atamwondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako?" Akasema, "Naam, najua, nyamazeni." ELIA akamwambia, "Afadhali kaa hapa ELISHA, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko." Akasema, "Kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha." Nao wakafika Yeriko. Basi wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakamkaribisha ELISHA, wakamwambia, "Je, unajua ya kuwa Bwana atamwondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako?" Akajibu, "Naam, jua, nyamazeni." ELIA akamwambia, "Tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordani." Akasema, "Kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha." Wakaendelea mbele wote wawili. Basi watu 50 wa wale wana wa manabii wakaenda wakasimama kuwakabili kwa mbali, na hao wawili wakasimama karibu na Yordani. ELIA akalitoa vazi lake la juu akalikunja, akayapiga maji yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu. Hata ikawa alipokwisha kuvuka, ELIA akamwambia ELISHA, "Omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako." ELISHA akasema, "Umeomba neno gumu, lakini ukiona nitakapoondolewa kwako utalipata, la hukuniona hulipati." Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto, likawatenga wale wawili, naye ELIA akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Naye ELISHA akaona akalia, "Baba yangu, baba yangu," asimwone tena kabisa. Akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili. Kisha akaliokota lile vazi la ELIA lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani. Akalitoa lile vazi la ELIA lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, "Yuko wapi Bwana Mungu wa ELIA?" Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku, ELISHA akavuka. Na hao wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakimkabili walipomwona, walisema, "Roho ya ELIA inakaa juu ya ELISHA." Wakaja kuonana naye, wakainama kifudifudi mbele yake, wakamwambia, "Angalia, wako hapa pamoja nasi watu 50 walio hodari. Waende, twakuomba, wamtafute bwana wako, asiwe labda roho ya Bwana imemtwaa na kumtupa juu ya mlima mmoja katika bonde moja." Akasema, "Siwatume." Wakamsisitiza hata akaona haya, akasema, "Haya, watumeni." Basi wakatuma watu 50, nao wakatafuta siku 3 wasimwone. Akamrudia alipokuwa na kawia Yeriko, akawaambia, "Je, mimi sikuambia msiende?" Watu wa mjini wakamwambia ELISHA, "Angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai, nchi huzaa mapooza."